Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nimzungumzie msajili wa vyama vya siasa. Hivi majuzi tumepata barua kutoka kwa ofisi ya msajili, barua ambayo najua imepelekwa kwenye vyama vyote vya siasa. Msajili anasema kuanzia tarehe 10 mwezi huu wa 3 mpaka tarehe 10 mwezi wa 4 anahakiki vyama vyote vya siasa kujiridhisha kwamba vina sifa ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu. Tulieni. Kuna wakati mwingine inakuwa vigumu sana kufikiria watu wetu wanafanya makusudi ama ni kweli hawajui. Waheshimiwa viongozi, kwa miaka 4.5 vyama vyote vya siasa vya nchi yetu kimsingi vimezuiwa kufanya kazi ya siasa, vimezuiwa kujijenga. Sisi Chadema tumeweza kujijenga kwa maumivu makubwa na watu wetu wameuawa. Kuna vyama vya wenzetu vimedhoofika kuliko vilivyokuwa uchaguzi 2015. Sio kwa mapenzi yao, ila ni kwa sababu walizuiwa kufanya kazi ya siasa. Sasa leo msajili anakuambia tunakwenda kuwahakiki wanachama wao, ofisi zao, viongozi wao, wana viongozi wangapi wa serikali za mitaa, na kama hawana viongozi wa serikali za mitaa pengine tuwazuie kugombea nafasi katika uchaguzi wa madiwani, wa bunge na rais. Tunajua kuna mkakati wa makusudi unaofanywa dhidi ya baadhi ya vyama vya siasa vya upinzani, na tunajua kuna makusudi ya kubeba baadhi ya vyama ambavyo ni wapambe wa Chama cha Mapinduzi. Tunamwambia msajili, yeye ni msajili wa vyama vya siasa na sio mthibiti wa vyama vya siasa. Na tunamwambia msajili na serikali yake watambue kitu kimoja: wanacheza na vyama vya siasa leo ambavyo vinafanya kazi yake kwa mujibu wa sheria. Wakiendelea na uhuni huu wa kuua vyama vya siasa, kuna siku watapambana na vyombo vya kisiasa ambavyo sio vyama, havina sheria, havionekani, havishikiki, lakini vinapambana. Huko ndio wanakotupeleka. Udhibiti huu wa msajili anakosa msaada, anaona vyama vya siasa leo tumebakiza miezi 4 tuanze kampeni, vyama haviwezi kufanya mikutano ya siasa. Eti vyama ambavyo vinaweza kufanya mikutano ni vile vyama vyenye wabunge na madiwani. Kuna vyama ambavyo havina wabunge na madiwani. Hawa watafanyia wapi siasa? Hadi msajili ujipe uhalali wa kwenda kuwahakiki leo. Tunataka watoke Watanzania wengine wakiona wana sera zinazowalazimisha kuunda vyama vipya vya siasa, waunde vyama vya siasa. These are our personal liberties and freedom ambavyo lazima tuvipiganie kwa wivu mkubwa sana. Msajili, simamia haki za vyama na usiue haki za vyama. Yawezekana kwamba leo unakilinda Chama cha Mapinduzi, lakini utambue unachimba kaburi la amani na mshikamano wa taifa letu. Mheshimiwa Halima Mdee amezungumza swala la Dr. Bashiru na kauli zake kwamba watatumia dola kuhakikisha wanashinda. Sisi kama chama tumesikitishwa na kauli hiyo. Tena kauli ikiwa imetoka kwa mwanazuoni ambaye kihistoria tulimheshimu sana.
Lakini ulevi wa madaraka unawapeleka viongozi wetu kujiona watawala kuliko kuwa viongozi. Itoshe katika hatua ya sasa kumtaka Dr. Bashiru atambue kwamba kauli yake ile imezua sintofahamu kubwa kwenye nchi. Imekwaza wanasiasa, imekwaza wanazuoni, imekwaza wanawake, imekwaza watoto. Kama ni kiongozi mstaarabu, na mimi namuomba kistaarabu, futa kauli hiyo, omba radhi taifa. Sawa sawa mama? Afute nini? Aombe nini? Kwa nani? Asanteni sana. Nizungumze ushirikiano na vyama. Ndugu zangu wa mama wa Chadema, wa Bawacha na wageni wetu waalikwa, chama chetu kinaamini katika umoja wa kitaifa. Hakuna wakati wowote tutakapodharau mtu yeyote katika umoja wa kulijenga na kuliokoa taifa letu. Hatutaacha kuendelea kukijenga chama chetu kwa wivu mkubwa, lakini vile vile hatutaacha kutambua nafasi ya wenzetu kwenye kujenga umoja wetu kama taifa. Ila tuko tayari kushirikiana na wale wote wenye nia thabiti, nia njema isiyoyumba. Narudia, tuko tayari kushirikiana na sio tu vyama vya siasa. Kulibadilisha taifa letu tunahitaji mshikamano wa taasisi mbalimbali, vyama visivyo vya kiserikali, waandishi wa habari, vyama vya kitaaluma, viongozi wa dini, wa Tanzania wote wenye kupenda haki na umoja katika nchi yetu. Chadema ni sehemu yake tu. Kwa hiyo milango yetu iko wazi kwa genuine partners. Tuweke mikono yetu pamoja kuomba mabadiliko na kuyataka mabadiliko katika nchi yetu. Katika hatua za kwanza tumeomba kwa kuzungumza sana. Sasa tunakwenda katika hatua ambayo tutaomba kwa kulazimishana. Tunatamani tusifike hapo, lakini kama ni lazima tutafika, na kama ni lazima tutahesabiwa. Na ninawaomba kina mama wote, mnajiita jeshi kubwa, mnajiita nani? Mko tayari? Basi wakati mwafaka ukifika, tutawaonyesha kwamba nchi hii sio ya Magufuli. Tutaonyesha kwamba nchi hii sio ya chama kimoja cha siasa. Tutaonyesha nchi hii ni nchi iliyoumbwa na Mungu kwa ajili ya Watanzania wote, kwa umoja wetu na upendo wetu. La mwisho, nizungumzie jambo moja ambalo mimi binafsi limenikwaza sana. Na zaidi watu wote niliozungumza nao, wa Chadema na wasio wa Chadema, wamesikitishwa sana na kitu kinachoendelea. Nchi yetu ina misingi yake, na sidhani katika nchi yetu kuna mtu tunayeweza kumwamini kama alikuwa muasisi wa taifa hili. Walikuwa wazee wengi, lakini hakika Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, siamini kuna mtu ndani ya Chadema atakayempinga Mwalimu kama muasisi wa taifa letu, ambaye wosia wake mara nyingi tumekuwa tunawadanganya Watanzania tunauheshimu. Kabla sijasema kinacho
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.
Na kubonyeza button ya notification.